Unatazama PTV Tanzania, usikose kwa habari za wasanii, kwa habari za michezo, kwa habari mbalimbali, habari za udaku zinakufikia kwa wakati sahihi na popote ulipo. Cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe au vipi, like video zao, lakini pia share video zao, usipitwe na chochote. PTV wanakukusanyia habari tofauti tofauti, wanakuletea katika chaneli yao ya PTV Tanzania. Usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumsaidia Lady Jaydee, ana nafasi, ana sababu. Asante sana.
Steve, mambo vipi?
Hapo.
Hongera kwa kufika.
Asante.
Miaka 20 ya Lady Jaydee ina tafsiri gani kwako?
Kwanza amepata misukosuko mingi, amepita katika wakati mgumu. Hakuna msanii ambaye amepita katika wakati mgumu kama Lady Jaydee. Kama anawaficha, mimi nasema amefungiwa huku, amefungiwa huku, amefanywa hivi, amefanywa hivi, lakini mziki bado ulikuwa unamhitaji.
Kabisa.
Na JD ni mwanamuziki ambaye amefungua milango kwa wanamuziki wa kike. Leo tuna wanamuziki wengi wa kike kwa sababu ya Lady Jaydee. Mimi kwangu ni faraja, mimi kwangu ni tuzo. JD anatakiwa awe chuo cha sanaa kwa upande wa wanamuziki wa kike. Ana sauti nzuri, ana kila sababu ya kuitwa Lady Jaydee Commando. Wengine wanaitwa Schwarzenegger, wengine wanaitwa Van Damme, lakini huyu ni Commando. Sifa ya Commando mnaijua, ni kuua na kurudisha bendera ya nchi kwamba tumeshinda vita. JD ana kila wasifu. Mimi niseme kwamba wanamuziki wote wa kike Tanzania, wanamuziki wote wa kike Tanzania ambao wameingia katika muziki huu lazima wamheshimu Lady Jaydee.
Tanzania.
Ana nafasi, ana sifa, ana nia, ana sababu. Kienda kule Marekani kuna wakina Dablat, kuna wakina Queen Latifah, hao wote wanaheshimika kwa sababu walifungua milango. Ukija Tanzania kuna wanamuziki wakina Saida Karoli, kuna wanamuziki wakina Lady Jaydee, kuna Sister P, ndio. Kwa hiyo hiyo ni milango. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba nimekuja hapa kumsupport Lady Jaydee, na sijataka ile kama msanii nipewe complimentary na meza nzima VVVVVIP 1,500,000.
Meza
Nikaona na huyu kwa nia sikae, na yeye nikampeleka VVVV VIP, nikamnunulia na ndugu yangu hapa, na yeye akae kwenye meza ya watukufu.
aswa VIP
Kwa hiyo niseme shukrani sana JD, umefanya kitu kizuri. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna muda mwingine mmedharaulika sana, lakini nyie ndio mnapandisha mziki, nyie ndio mnapandisha msanii. Niwape nguvu kuambia kwamba bila nyinyi sisi hatuwezi, na bila sisi na nyinyi hamwezi.
kabisa.
Tushirikiane. JD ameanza kufungua milango, iende hapa, iende Mwanza, iende Arusha, iende Singida, iende Tabora. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Steve, kwenye kusherehekea miaka kadhaa, Diamond amesherehekea miaka 10 na JD miaka 10, miaka 20. Kwa nini wasanii wengine hawafanyi hivi?
Sio kila mmoja ana ndoto ya kusherekea, wengine ana ndoto ya kupigwa. Kwa hiyo heshimu hilo.
Kupitia kampeni ya Mama Kuongea na Wanao tumeona baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wakipatana, lakini leo tumeona tukio ambalo limeleta gumzo, tukio la Aunty Ezekiel na Shamsa Ford. Wewe kama Steve Nyerere ambaye ni Bongo Movie artist, hebu tuambie unaliongeleaje hilo swala?
Kuna vingine sinema, sio vyote vya kweli.
Dakika moja na Pierre.
Kuna vingine sinema, nimekuambia.
Tumsikie Pierre. Pierre, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Kwanza naomba niwasalimie kwanza. Everybody say yeah! Wananchi wangu lazima niwasalimie. Nawapenda.
Miaka 20 ya JD kwenye game. Kwako ina maana gani?
Alikuwa hajazaliwa.
Nilikuwa
Ulikuwa wapi kipindi hicho JD ndo kwanza yuko kwenye game changa kabisa?
Alikuwa hajazaliwa.
ameshaongea ndugu yangu,
Ulikuwa hujazaliwa. Kwani Pierre ana miaka mingapi?
Bado.
Mtoto huyu ana miaka 16.
Bado mdogo? 16. Kwa masaa kufai kabisa wa kike. Warembo.
Unatazama PTV Tanzania, usikose kwa habari za wasanii, kwa habari za michezo, kwa habari mbalimbali, habari za udaku zinakufikia kwa wakati sahihi na popote ulipo. Cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe au vipi, like video zao, lakini pia share video zao, usipitwe na chochote. PTV wanakukusanyia habari tofauti tofauti, wanakuletea katika chaneli yao ya PTV Tanzania. Usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.